Tanzania Mheshimiwa Devota Likokola, Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Buta Endelevu Mheshimiwa Semen Gama, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa viongozi wa serikali, vyama vya kisiasa na asasi za kiraia, itifaki imezingatiwa. Wanachama wote wa Buta Vikoba Endelevu, wageni waalikwa, vikundi mbalimbali, mabibi na mabwana wote mliopo hapa, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi wa rehema wa kutuwezesha kuwepo mahali hapa siku hii ya leo. Leo ni siku ya maadhimisho ya Buta Vikoba kwa wanachama wote wa Buta Vikoba Endelevu. Maadhimisho haya hufanyika kila mwaka kwa kutukutanisha wanachama wote wa Buta Vikoba Endelevu kutoka mikoa tofauti nchini Tanzania. Lengo kuu la maadhimisho haya ni kutafakari kwa pamoja wanachama hali ya Buta Vikoba Endelevu kitaifa na kukabiliana na changamoto zote tulizokabiliana nazo katika kipindi cha mwaka mzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, Taasisi ya Buta Vikoba Endelevu ni taasisi ya vikoba iliyosajiliwa kisheria na namba ya mkoa mkwaju Dar es Salaam mkwaju mwaka mkwaju namba 88 mkwaju 88 2019 mkwaju 2021 mkwaju 00004. Taasisi ya Buta Vikoba Endelevu ilianzishwa rasmi mnamo tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2016 chini ya mwanzilishi Bi Semen Gama akiwa na vikundi vitano vyenye wanachama 150 katika mkoa wa Dar es Salaam, makao makuu yake ikiwa katika Bunju A, kata ya Bunju A, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Tangu kuanzishwa kwake mpaka leo, taasisi ya Buta Vikoba Endelevu ina jumla ya vikundi 314 na wanachama 9420 nchi nzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho haya hutoa fursa kutathmini hali halisi wa mwelekeo na dira, dhamiri, shughuli na malengo ya taasisi ya Buta Vikoba Endelevu ambayo ni kutoa mafunzo ya ujasiriamali na elimu ya fedha kwa wanavikundi, kuweka akiba na kufanya biashara endelevu, kuunda vikundi vya vikoba endelevu, kuratibu na kusimamia huduma za kifedha na kijamii, kufuatilia fursa mbalimbali za masoko kwa wanavikundi, kujitambua kwa wanachama, uaminifu na uwazi kwa wanachama, kuwa wanachama wenye maisha bora na yenye furaha, lakini pia kuratibu na kuendesha mikutano ya taasisi na kuelimisha jamii kutambua umuhimu wa vikoba kwa maendeleo ya kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo furaha kukualika leo hii katika maadhimisho ya sherehe ya wanachama Buta Vikoba Endelevu mwaka 2022 ili usherekee pamoja nasi na zaidi uweze kusikiliza mafanikio yetu na changamoto zinazotukabili. Kwa ujumla, tangu kuanzishwa kwake, taasisi ya Buta Vikoba Endelevu imepata mafanikio ambayo yamegawanyika katika makundi makuu matatu. Mafanikio ya kwanza ni mafanikio ya taasisi yenyewe ya Buta Vikoba Endelevu. Mafanikio ya pili ni mafanikio ya vikundi mbalimbali ndani ya taasisi ya Buta Vikoba Endelevu. Mafanikio ya tatu ni mafanikio ya mwanachama mmoja mmoja wa taasisi ya Buta Vikoba Endelevu. Kwa uchache, miongoni mwa mafanikio tulionayo katika taasisi yote yamejumuishwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kama taasisi kufikisha mtaji wa shilingi 1,105,931,000 wenye mgawanyiko kama ifuatavyo. Hisa ni milioni 946,718,000, Mfuko wa jamii ni milioni 85,402,000. Mfuko wa bima ni milioni 73,411,011. Fedha zote hizi tunaweka benki kupitia benki ya NMB, CRDB, NBC, Azania Bank kama mnavyoona hapo mbele. Hivi sasa tunatumia cheki, manake tumeendelea. Tumefanikiwa kugawa pikipiki kwenye vikundi vipatavyo 58 yenye thamani ya shilingi milioni 145 kwa kila kikundi. Tumefanikiwa kuwa na mradi wa gari mbili Costa zinatumika kama daladala katika kuingiza kipato cha taasisi na vikundi kwa ujumla. Tumefanikiwa kutoa magari manne ambayo ni Toyota IST, lakini pia Kalina mbili zenye jumla shilingi milioni 32 ambapo kila gari ina thamani ya milioni 8. Lakini pia tuna bajaji mbili zenye thamani ya shilingi milioni 13 ambapo kila bajaji ina thamani ya shilingi milioni 6,500,000 kwa wanachama binafsi pia waliokopeshwa na hisa zake. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kununua shamba ekari 25 kwa vikundi na wanachama binafsi eneo la Bagamoyo na ekari zimeshalipiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kuongeza wanachama wa vikundi kutoka vikundi vitano vyenye wanachama 150 tangu kuanzishwa kwa taasisi ya Buta Vikoba Endelevu mpaka kufikia wanachama hai 9420, vikundi 314 katika mikoa tofauti. Tumefanikiwa kuwa wataalam na kufuzu mafunzo kupitia Buta Vikoba Endelevu na kuwepo walimu bora waratibu na kuongeza elimu katika wahitimu ambao wamekuwa ni chachu katika taasisi yetu ya Buta Vikoba mpaka leo hii. Ndio maana Buta ni imara. Na leo hii tunafanikiwa kutoa pikipiki 40 kama mnavyoziona zenye thamani ya shilingi milioni 170,200,000 kwa vikundi tofauti tofauti na mashine 5 za kubangulia korosho zenye thamani ya shilingi milioni 1,680,000 ya vikundi vya Newala. Na hivi vyote vitagaiwa leo na wewe mgeni rasmi. Mbali na hayo, tunashukuru kwamba Buta imeweza kuleta ajira kwa wananchi. Wananchi wa Dar es Salaam wameweza kupata ajira, maanake bodaboda zile zinaendeshwa na vijana ambao hawana ajira. Kwa hiyo Buta imeweza kuleta ajira kwenye nchi ya Tanzania na jamii kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na mafanikio hayo kuna changamoto. Changamoto kadhaa ambazo zimekuwa zikitukabili na miongoni ni hizi ambazo ninaenda kuzitaja. Kutokupata mikopo inayotolewa na manispaa kwa wakati. Leo hii tunatarajia tuwe na mradi wa magari ya Costa ambalo lingetoka na fedha ya mkopo kutoka manispaa, lakini kutokana na kutokupata fedha hizo kwa wakati tumeshindwa kupata mradi huo wa gari ambao ungegharimu jumla ya milioni 70. Mgeni rasmi, ushirikiano mdogo kutoka kwa viongozi wa serikali nayo ni changamoto. Ukosefu wa msaada wa kisheria kwa wanavikoba ni changamoto. Urasimu wa taarifa mbalimbali kama vile taarifa za fursa za kimaendeleo kutoka serikalini kwetu ni changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, ombi letu kwa kuzingatia dira na dhamira ya taasisi yetu, tunaomba usaidizi wako katika mambo yafuatayo. Tunaomba kupata kwa wakati Na kuongezewa mikopo ya halmashauri ambayo imetengwa na serikali, tupate na sisi taasisi kwa ajili ya wanavikoba, hasa vikundi vinavyofanya vizuri miradi yao. Tunaomba kuwe na dawati maalum la kutusikiliza sisi wanavikoba. Tunaomba urahisi katika viongozi wa vikoba, hasa tunapohitaji kuonana na viongozi wa serikali, tuweze kuwapata kwa urahisi na kwa wakati. Tunaomba kiwanja kwa ajili ya kujenga ofisi ya taasisi ya wanavikoba, kwa sababu eneo tunalotumia sasa hivi tumepanga na gharama za uendeshaji zinazidi kuwa kubwa. Tunaomba kupatiwa pia bima ya afya kwa gharama ndogo ambayo itasaidia kwa ajili ya wanavikoba ambao wanapambana usiku na mchana kutengeneza maisha kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho, kwa namna ya kipekee napenda kukushukuru kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya, na Mungu akubariki sana. Pia kwa heshima napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mlezi wetu wa taasisi Godwin Gondwe kutoka taasisi ya Buta Vikoba Endelevu. Mheshimiwa Godwin Gondwe, Mungu akubariki sana. Umekuwa nasi bega kwa bega kama mlezi wetu, hujawahi kuchoka na hujawahi kuchoka. Mungu wetu akubariki sana. Vile vile napenda kutoa shukrani kwa wageni mbalimbali mlioshiriki pamoja nasi, bila kuvisahau vikundi vyote vya burudani, wanachama wa Buta Vikoba pamoja wananchi wote. Mwenyezi Mungu awabariki. Naomba kuwasilisha. Asanteni.
Kabla kukaribisha, na ulipokuja Dar es Salaam ulidadavua neno mkuu na ukalielezea vizuri neno mkuu, kwamba tukikupigia simu mkuu ilikuwa na maana yake, yani ile M ina maana yake, K ina maana yake, U ina maana yake na U ina maana yake. Katika moja ya maeneo ulizungumzia ni mapato, kukusanya mapato. Na katika mapato ukasema kukusanya mapato vizuri, maana 10% itakuwa sawa sawa, ile ya kutoa 4% kwa kina mama, 4 kwa vijana, 2 yenye ulemavu. Na ukasema hiyo ni moja ya mambo yako ya msingi utakayofuatilia. Ukiwaona wanabuta vikoba na vikundi vyao 314, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya ni moja ya maelekezo yako uliyotoa ukija mkoa wa Dar es Salaam, na sisi tumeendelea kuyatekeleza. Makofi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi katika wilaya ya Kinondoni unajua tulikusanya mwaka, tutakiwa mwaka jana kukusanya bilioni 47, 49, tulikuwa na asilimia 96, na katika zile tuliweza kutoa 10% zaidi ya bilioni 3.9. Mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatarajia kukusanya bilioni 57. Katika bilioni 57, katika 10% tutatoa zaidi ya 5% kwa wanavikundi katika wilaya ya Kinondoni. Na kuhakikishia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutoka kwenye maelezo yako, ili tutasimamia ili katika maeneo hayo baadhi ya vikundi wana vikoba hawa wabuta nao waweze kupata. Kwa sababu leo ni siku yako Mkuu wa Mkoa, sisi hatutazungumza mengi. Naomba tu nikwambie kwamba tunasubiri kusikia maelekezo yako, tutayafanyia kazi. Ulisema tushikiane na vikundi. Mimi nilipoitwa na vikoba hawa buta vikoba, nikakubali kuwa mlezi wao kutokana na maelekezo uliyoyatoa wewe katika kukusanya mapato na kutoa 10%. Piga makofi kwa Mheshimiwa RC Amos Makalla. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa RC, naomba nichukue nafasi hii sasa nikukaribishe wewe uje uzungumze na wanabuta vikoba, wana vikoba. Ukiona wana vikoba.
Salama oye! Buta Vikoba oye! Mheshimiwa Godwin Gondwe, mkuu wa wilaya ya Kinondoni na mlezi wa Buta Vikoba, Rais wa Vikoba Tanzania Devota Likokola, nisisahau kwamba Devota, mimi nilikuwa mbunge. Huyu mama ni jasiri, pambanaji, Anajua kuhamasisha, na niliposikia nikaona jina lake niliona lazima nije. Nakushukuru sana dadangu. Nikamuuliza uko wapi? Anasema kazi ile ile. Kama ambavyo wengine hobi zetu ni mpira, huyu akiamka anawaza vikoba tu. Hongera sana kwa kazi kubwa na kuwaunganisha akina mama Tanzania. Mkurugenzi wa Buta Vikoba Semeni Gama, hongera sana. Unajua nilikuwa hapa basi akiongea watu wanahamasika. Unaweza kuwa kiongozi wa taasisi ukawa unaongea, unaweza ukajifunza, lakini hapa tungeamua kugombea na Semeni Gama angetugaragaza. Hongera sana kwa kukubalika. Mheshimiwa mbunge wa viti maalum dadangu Janet yuko hapa. Jeni, huwa nakusahau jina. Janet. Kuna Jeni. Janet. Huyu mwenzetu jirani yetu hapa Makongo. Kushukuru sana Mheshimiwa diwani ambaye kwa leo nimeshangaa amekuwa ustazi mzuri. Amepiga hapa dua nzuri. Ndugu yetu Maida Waziri, mama wa Akili Pesa, huyu ana mambo mengi. Nilikuwa namuuliza na huku upo, anapenda sana jamii na kushirikiana na watu. Hongera sana. Anatufanyia jambo moja kubwa la kuwaunganisha vijana Akili Pesa. Sasa niliona amelifanya Temeke, nikaa nimemwambia kwa nini usilifanye Dar es Salaam nzima? Safi sana, hongera sana. Viongozi wa mbalimbali mlioko hapa, viongozi wa dini, vikundi mbalimbali, watu wamesafiri. Nimemwona dada mmoja kapiga suti yake nzuri ya kiroba.
Makofi, makofi kwake, makofi. Ameinua Mlimani City pale. Makofi kwake.
Newala hiyo. Hongera sana. Nimeona wazee wa kusini hapo wanacheza mziki vizuri sana. Ndugu zangu, nami niungane nanyi wote mlioko hapa kwa kweli kuwashukuru kwa kunipa heshima hii ya kuwa nanyi siku ya leo. Ratiba yangu ilikuwa najua saa 4 na mimi nilikuwa nimejiandaa kwa sababu saa 8 na ratiba nyingine, lakini nikajua jiografia na usafiri wetu, tukaendelea kusubiriana, lakini kwa vyovyote vile dhamira yangu, maono yangu ilikuwa kufika, lazima nishirikiane nanyi. Kwa hiyo nawashukuru kwa kunipa heshima hii kubwa ya kuwa sehemu ya siku ya leo ya vikoba, ya Buta Vikoba Endelevu. Nilikuwa namuuliza Semeni Gama, Buta maana yake nini? Akasema Bunju Tanzania. Kumbe hapa ndio makao makuu, na mimi ni ndo kata yangu, ndo mwenyeji huku, ndo nyumbani. Nawashukuru sana ndugu viongozi na washiriki. Buta Vikoba ni taasisi ambayo mmeeleza tangu ilivyoanzishwa, mafanikio yake kuanzia watu 150 vikundi vitano mpaka sasa kuwa na vikundi 314 na wanachama 9420. Hongereni sana, hongereni sana mwanzilishi na wengine wote ambao mmeungana katika Buta Vikoba. Mafanikio tunayoyaona ni mafanikio ya watu wote walio katika vikoba hivyo. Upo usemi unasema, matatizo mtoto yatima, mafanikio ana rafiki wengi. Mimi niwapongeze mlipokuwa wachache, mlipomuunga mkono Semeni Gama. Wakati huo ni changamoto, lakini wachache wachache, leo mko wengi na mafanikio mtafaidi wengi. Hongereni sana.
Vigelegele, vigelegele.
Nikushukuru sana Godwin Gondwe kuwa mlezi wa taasisi hii, kuwa mkuu wa wilaya. Mnapata mlezi mkuu wa wilaya, ni jambo zuri sana. Mmepata balozi mzuri wa kuwatetea, na Godwin ni mcha Mungu, mcha Mungu. Mmepata mtu sahihi. Hongereni sana. Nimesikia mmeeleza lengo la maadhimisho haya kuwa ni kufanya tathmini na kuona mwelekeo wa dira, dhamira na shughuli na malengo ya taasisi, ambayo ni kutoa mafunzo ya ujasiriamali na elimu ya fedha kwa vikundi, kuweka akiba na kufanya biashara endelevu, kuunda vikundi vya vikoba endelevu, kuratibu na kusimamia huduma za kifedha na kijamii, kufuatilia fursa mbalimbali za masoko ya kwa vikundi, kutambua wanachama, uaminifu na uwazi kwa wanachama, kuwa na wanachama wenye maisha bora na wenye furaha, kuratibu na kuendesha mikutano ya taasisi, kuelimisha jamii, kutambua umuhimu wa vikoba kwa maendeleo yao ya kiuchumi. Hii inaonyesha namna gani ambavyo mmejipanga, na hata mimi katika hotuba yangu nilikuwa nimekusudia kuyaeleza mambo fulani fulani, nimeyaona yako katika mpango wenu. Hongereni sana. Na mimi kama mgeni rasmi, mmeona wakinitaja wakisema CPA Amos Makalla, mmepata mgeni rasmi muhasibu. Kwa hiyo nikitoa ushauri wangu katika taasisi za fedha, katika vikoba, basi naamini na mimi nitakuwa na mchango mkubwa kuona kwamba Buta Vikoba inakuwa kweli endelevu. Nimeona namna taasisi yenu ilivyojipanga. Mmefanya mambo mazuri makubwa kwa umakini mkubwa na mmepata mafanikio makubwa. Leo hii naambiwa mna mtaji wa bilioni 1,105,931,000. Hongereni sana. Hisa milioni 946, mfuko wa jamii milioni 85 na mifuko ya bima milioni 73. Hongereni, ni mafanikio makubwa. Lakini kikubwa, nyinyi sasa mmeamua kutumia benki, fedha ziko benki salama na mnatumia cheki. Hongereni sana. Huo ndio utaratibu wa kuwa na nidhamu ya fedha na usalama wake. Ndugu viongozi, pamoja na mafanikio makubwa ya mtaji, nimeona mmeeleza mafanikio mengine ni kugawa pikipiki 58 zenye thamani ya milioni 145. Mmeeleza mambo ya bajaji, Costa 2, Karina. Yote haya ni mafanikio, lakini kikubwa kuwa na ekari 25 eneo la Bagamoyo Ardhi ni jambo muhimu sana, na tunaposema tufanye kwa vitendo ufugaji na ukulima, tayari nyie mna ekari 25. Hongereni sana. Lakini pia nimeambiwa mafanikio haya yanaendelea kupatikana kupitia BUTA. Mfano mzuri ni hivi leo kufanikiwa kutoa pikipiki 40 zenye thamani ya shilingi milioni 107 kwa vikundi tofauti na mashine 5 za kubangulia korosho zenye thamani ya shilingi milioni 1,680,000 kwa vikundi vya Newala, na vyote hivi vinagaiwa pia leo. Pia taasisi imeweza kutoa ajira kwa vijana 100. Niwashukuru kwa kushirikiana na serikali kusaidia kutoa ajira hizi. Mbali na mafanikio yaliyofikiwa, naambiwa BUTA endelevu, mmeona, mmenieleza hapa changamoto zenu kupitia risala yenu ambayo mmeitoa hapa, na mimi nichukue fursa hii kuwahakikishia kwamba tumezipokea changamoto zote, tumezipokea. Lakini kikubwa niseme tu yafuatayo. Moja, katika changamoto zenu mmeeleza kuhusu mikopo inayotolewa na manispaa, na nyinyi hapa mna vikundi mbalimbali na mkuu wa wilaya ndo mlezi wenu, ameeleza vizuri. Sasa tabidi tuandae kikao na wakurugenzi wa mkoa wote wa Dar es Salaam na wakuu wa wilaya kuangalia akina mama hao walio wengi kila wilaya waweze kupata mikopo hiyo. Kwa hiyo hili halina mjadala, halina mjadala. Tuwe na kikao, na kwa sababu wewe Godwin ndo mlezi wa huku, utanishauri tuwe na kikao na uongozi wa BUTA taifa wote, akina mama Semeni, akina Devota, tukae na wakurugenzi, lakini pia na maafisa maendeleo ya jamii wanaosimamia hiyo mikopo. Tukiendelea tu kusema hivi hatutoeleweka. Tuwe na kikao cha pamoja kutia nguvu, na niwape hao maelekezo rasmi. Akina mama hawa jeshi kubwa, jeshi kubwa, wamebeba majukumu makubwa, wamebeba wanaume, tumo humo nyuma.
Haleluya, vigelegele. Ametutambua wanaume, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Na wanaume sisi ni wajanja. Ukiona kuna vunjwa kikoba, mapenzi yanaongezeka.
Unawahi kurudi nyumbani.
Kama ulikuwa unachelewa chelewa, unajua tarehe, na kwa sababu usiku mnaongea, anakupa mipango, anakueleza karibia navunja vikoba, basi upendo unakuwa wa hali ya juu, ili ukivunja tu tayari na mzee yuko karibu hapo. Hongereni sana akina mama.
Vigelegele.
Kitonga inakuwa hapo sasa. Kwa hiyo sio kwamba tunawasaidia akina mama. Akina mama wana familia zao na wanaume zao na watoto wao. Tutakuwa tumesaidia familia yote na wanaume kwa ujumla wake. Kwa hiyo mimi nitakuwa champion wenu wa kuhakikisha kwamba vikoba vinaendelea kuthaminiwa na mnaweza kupata ushirikiano na viongozi wa serikali. Sasa ile hoja ya kwamba mnaomba ushirikiano na viongozi wa serikali imeshakufa kwa sababu mimi ndo nitakayeongoza kikao hicho. Kwa hiyo hoja hiyo imeisha. Maana yake ilikuwa niagize hilo dawati, hao maafisa maendeleo ya jamii wanaotoa mikopo, kwa nini hawawezi kukutana na viongozi hawa? Kwa hiyo siku hiyo tutatoka na mwelekeo mzuri Na mwelekeo huo utabadilisha maisha ya wanavikoba katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Swala la kiwanja, ili bwana dogo tu. Godwin, angalieni masalia salia na diwani huku Bunju, kama yapo tuwasaidie kiwanja. Ikishindikana sana tunapima viwanja hapo kata ya jirani. Kwa hiyo limeisha.
Makofi na vigelegele.
Jamani, mimi nimejiondoa, mbaneni Godwin tayari nimesha na diwani wa hapa. Tunajuana, tunajua wapi pako wapi pako wapi. Tuwasaidie waweze kupata eneo lao la kujenga ofisi nzuri yenye heshima na wajidai katika eneo zuri. Sasa baada ya kujibu hiyo risala yenu, na mambo machache ya msisitizo.